Karibu tena mtazamaji. Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Mombasa yamewasilisha ombi katika bunge la Seneti yakitaka uchunguzi ufanyike na suluhisho lipatikane kutokana na majengo mengi ya umma jijini humo kukosa kukidhi mahitaji maalum ya watu wenye ulemavu kama karambau na vifaa vinginevyo. Wakizungumza mjini Mombasa, washikadau hao wamedai kuwa watu wanaoishi na ulemavu pamoja na wazee wanategemea familia zao na wasamaria wema ili kubebwa hadi katika afisi za serikali kutokana na ukosefu wa lifti, hali ambayo inakiuka haki ya usawa katika kupata huduma muhimu za serikali. Kwa sasa wametishia kufunga majengo hayo na kuelekea mahakamani iwapo swala hilo halitaangaziwa chini ya miezi 2.
We have made specific prayers to the Senate that they should institute an inquiry into the status of accessibility of buildings in Mombasa, like the Commission did, and to recommend to the Housing Department and the Mombasa County Government to ensure that those buildings are worked on, should be addressed within a specific time. And our demand is that 2 months from now, the Senate should find a way that those buildings would be accessible.
Kama hizi zote hazitafanya kazi, itabidi basi tutaweza kwenda kupeleka kotini ili ya kwamba tuone kama pia kotini labda tutaweza kupata sisi walemavu haki yetu huko. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba sisi kama walemavu tunahitaji services, na sisi kama walemavu tunahitaji services ambazo we don't struggle, hatu struggle kupata hizo services. Tunaenda tu na tunatembea kama mtu mwingine yoyote yule, na tunaenda tunagonga ofisi, tunaingia ndani bila kusumbuka mtu kukushikilia ama kubebwa kwenda kwa hizo ofisi. Kwa hivyo sisi kama walemavu tunataka hizo majengo zikuwe disability friendly.